Yes, bana, mambo vipi? Mimi hapa naitwa Waraga, nikukaribisha kwenye YouTube channel yetu ya Kumekucha kwa mara nyingine tena. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe hapo na umegusa alama ya kengele, na wewe pia ambaye bado hakikisha umesubscribe na umegusa alama ya kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu, au sio bana? Sasa leo hii hapa ni exclusive interview na jamaa mmoja hivi anajiita Mr. Mapesa, Mr. Money. Huyu hapa jamaa anatuhumiwa kwa tuhuma za kujiunga, yani kuwa mwanachama, au sio? Nikishasema hivyo utakuwa unanielewa. Kwa hiyo nataka nimjue kwa undani ni kwa nini na ni kwa nini inasadikika na vitu kama hivyo. Unajua tu wanajiuliza maswali mengi, lakini wanatamani kujua ni nini ambacho waga kipo nyuma ya hizi story ambazo zinakuwa zinaendelea, au sio? Atajitambulisha kwa majina yake, mimi namtambua kwa majina hiyo, kwa hilo jina lake tu moja kwamba anaitwa Mr. Pesa, au sio? Inakuwaje mzee?
Ah, bwana fresh.
Kama kawa.
Poa sana.
Misha nasemaje?
Ah, mishe zinaenda poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mimi nadhani watazamaji wanatamani kujua we ni nani, kwa nini Mapesa?
Mm. Mm. Ah, sawa. Majina yangu maarufu naitwa Mohamed. Jina la Mapesa limetokana na jina la babu yangu. Babu yangu anaitwa Mr. Mapesa, anaitwa Mapesa.
Babu.
Babu.
Sawa sawa.
Au Mahela. Sinajua majina ya kandaziwa wakina Mahela.
Mahela.
Kwa ndo
Hata Mapesa Mapesa hayo ni majina ya kandaziwa by the way.
majina ya kandaziwa. So jina la Mapesa ni jina la babu yangu. Kwa hiyo watu wakanipachika hilo, halafu wakalipenda zaidi kutokana na umaarufu wangu na namna gani watu nawasaidia.
Sawa sawa.
Umeelewa? Sababu kusaidia sio uwe tajiri sana, no, ila moyo tu, sababu mimi sijisifii. Umeelewa? Kuhusu mafanikio kidogo mimi nimepiga hatua, ndio maana nafanya hivyo, watu wakanipachika hilo jina kwamba wewe utakuwa Mapesa. Kwa hiyo jina la babu nikalichukua mimi sasa, lakini nimeliboresha zaidi kutokana na utendaji wangu jinsi ninavyofanya.
Sawa sawa.
Yes.
Okay. Hizi story ambazo watu wanadai kwamba pesa, labda pesa hizo kidogo ambazo unasema unazo kidogo, lakini watu wanadai kwamba unazo pesa nyingi.
Mm.
Wanadai kwamba sio pesa halali, zina njia zake. Hem, tuwaweke sawa watu wajue kwamba hizo njia zikoje. Je, ni kweli unapata hela ukiwa umekaa tu au kuna kazi unafanya ili upate hela?
Sawa. Unajua pesa nayo huwa inaenda kwa mtu ambaye ana view ya kuiendesha. Sio kwamba nimekaa hivi ndo nichukue pesa, no. Pia pesa, watu kama ulishia kusikia kwamba pesa ni shetani. Kwa hiyo inaenda kwa mtu ambaye naye pia ni
Shetani.
kwa hiyo nafikiri hakuna, yani sio maswali ya kwanza kumuuliza mtu kwamba huyu mtu vipi anamiliki pesa za sio halali, si za kishetani. Hapana. Pesa yenyewe ishatuhumiwa ni shetani. Na ndio maana pesa ni shetani.
Pesa ni shetani.
Na ndio maana hata ukienda kwenye hizi pesa alama zake wataweka wanyama, wataweka nini, wataweka vitu kibao vinaweka madini nini kwenye pesa. Hakuna hela ambayo iliwekwa labda kuna msikiti au kuna kanisa. Haipo.
Hakuna hela ambayo ina msikiti wala kanisa.
Hakuna hela ambayo ina msikiti wala kanisa. Utakuta labda kwenye dola, utakuta kuna alama fulani za piramidi. Kuna 500 ya Tanzania ilikuwa na fimbo afu na nyoka. Si umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Umeelewa? Na pesa inaenda kwa watu wa design ile ile pesa inavyotaka. Kwa hiyo ukiniuliza swali kama hilo, mimi huyo mtu nitakuwa namshangaa sana. Namiliki pesa kutokana na pesa hii yenyewe inataka nini? Imenifuata mimi kutokana na the way ninavyoitumikia pesa.
Sawa sawa.
Na nazionaga comment, nazionaga wanazungumzia kwamba huyu jamaa si huenda ni
Freemason.
Freemason watu hawajui tu. Freemason ni wajenzi huru. Umeelewa? Japo sio kivile sana jinsi watu wanavyolichukulia hiyo definition ya Freemason.
Yeah, Freemason.
Ni tofauti kidogo. Freemason wanaichukulia kama ni moja ya taasisi ambayo inajihusisha na masuala ya kishetani. Lakini mimi nakana Freemason ni taasisi ambayo inajihusisha na masuala ya kusaidia kutoka watu kutoka hali za chini kwenda hali ya juu. Kwa ni umoja ambao wenye nguvu pia. Umeelewa? Nguvu za imani. Unajua ukiwa na imani unafanikiwa siku zote.
Ukiamini.
Ukiamini. Kwa nguvu ya imani ambayo inamsaidia mtu kutoka hali ya chini kwenda hali ya juu.
Hali sawa sawa.
Hiyo ndio neno Freemason. Kwa hiyo wasilichukulie tofauti sana. Umeelewa? Bro, hakuna mtu Anayefanikiwa unamkuta mtu anaendesha marenji, anamiliki marenji 10 mangapi nini, ana mgorofa na nini. Ikawa simple simple kiasi hicho, unaenda kanisani, unaenda kuomba afu unaitafuta hela, na hela hiyo afu unaiita shetani. Haiwezi kufuata.
Pesa ni shetani. Hii kauli ni mbaya hii. Hii kauli mtu anayesema pesa ni shetani kwa hawezi kupata hela.
Hawezi. Pesa shetani. Halafu bado unaenda kanisani kuomba akusaidie tena akusaidie hela.
Unaenda kanisani kuomba Mungu akusaidie. Alafu hiyo pesa ndio unaipeleka pale kama sadaka, unamwambia tunampatia Mungu.
Au tunampatia Mungu.
Hii ni mbaya. Kwa hiyo kwa sasa kwenye twende kwenye hili swala la tuhuma za wewe kwamba pesa zako huzipati kwa njia ya halali.
Watu
Umesema kwamba pesa yenyewe pia inapewa majina mengi kama hivyo, unasema pesa ni shetani, pesa ni mwanaharamu na vitu kama hivyo, au sio? Kwa hiyo je, ni kweli we ni mtu ambaye upo kwenye chama chochote, iwe Freemason, kwa sababu kuna vyama vingi, kuna Freemason, kuna Illuminati, kuna nini?
Kuna Freemason, kuna Illuminati, kuna Black Mass. Si umenielewa?
Sawa.
Hivi vitu vyote vinatofautiana. Watu ambao wanahitaji kumiliki fedha wakiingia kule kuna utaratibu ambazo huwa zinatofautiana. Ipo siku nitawaelezea, kwa endapo kama kuna interview nyingine itatokea nitaelezea.
Hii zitakuwepo, utakuwa ni mwendelezo by the way.
Nitawaelekeza watu kwamba Freemason ikoje, Illuminati ikoje na masharti yake yakoje, unaingiaje. Umeelewa? Hiyo watu wapate elimu. Sisi tu huwa tunapewa tu elimu kuzijua, lakini sio na ntuhumu moja kwa moja kwamba huyu jamani, no.
Je, ni kweli mtu akijiunga Freemason anakuwa tajiri?
Why not? Lazima uwe tajiri.
Anapataje pesa sasa? Sasa kwa mfano mimi ndo nataka nijiunge Freemason, si ndio? Ni hatua gani ambazo nachukua na napataje hela? Nitapata hela nikiwa nimekaa, nitapata hela nikiwa nafanya kazi, nitapata hela nikiwa naendesha mradi.
Okay, sawa. Wao kama wao wanakupa tu mtaji wa kiasi kidogo sana. Kidogo sana. Na kiasi hicho kinatengenezwa kwenye mifumo ya nguvu. Kwa mfano labda unafungua business fulani, maana yake business hiyo itakuwa inazaa maradufu. Hakuna hasara, hakuna shoti. Inaendelea hivyo hivyo mpaka kwenye level ambao wamekupangia. Si umeelewa? Sio kwamba ufike kwenye level ya kuwazidi watu wengine, no.
Hivi vitu viwili kafara na Freemason imekaaje?
Kafara na Freemason si kwamba zinatofautiana. Si umeelewa? Kwa sababu kipo ndani ya Freemason.
Ni kitu ambacho kipo ndani ya Freemason. Sawa. Sasa hapo ni moja kati, nadhani moja kati ya sababu ya watu wengi sana wanajiuliza maswali, lakini pia wanaogopa kuijua Freemason na kutaka labda kujiunga kwa namna moja ama nyingine.
Kwa sababu Iko hivi. Umeuliza neno kafara. Kafara haijaanza leo.
Sawa.
Kafara ilianza miaka ya nyuma. Mungu anaiumba dunia. Si umeelewa? Mungu kama Mungu alitoa kafara ili sisi binadamu tukombolewe kama watu waamini. Na fikiri Masihi Yesu Kristo, mwana wa Mungu, alitolewa kafara.
Mwana wa Mungu.
Na nani? Na Mungu mwenyewe ndo alimtoa kafara aje akukomboe wewe.
Lakini
Na ndo maana hadithi ya kafara, kwa mfano ukachukua mbuzi ukaenda kumchinja, unamchinja yule mbuzi ili kusudi utakatike, mambo yako yaweze kwenda vizuri.
Vizuri.
Na ndo maana hata yule Yesu alitolewa kafara ili sisi tutakatike kutokana na madhambi yetu, mambo yetu yaweze kwenda vizuri.
Vizuri.
Kwa hiyo kafara,
Alimtoa mwanae wa pekee.
mwanae wa pekee ambaye ndo Yesu Kristo kuja kutukomboa sisi.
Sisi.
Kafara sio kafara,
Hapo alitoa.
alitoa kafara. Sasa wewe unaipinga kafara ni mbaya kwa sababu ipi? Ili hali Mwenyezi Mungu, yeye Mungu aliyekuumba alitoa kafara, tena mwanae wa pekee akatolewa ili wewe ukombolewe na dhambi zako.
Tena mwanae wa pekee.
Haitoshi, bado hapo tena enzi hizo wakina Ibrahimu wamekaa miaka kibao bila kupata watoto, bila kuzaa, na bado waliambiwa wakafanya kafara,
Katoeni kitu ambacho mnakipenda.
mnakipenda.
Kwa wa pekee
Akaambiwa akamtoe mwanae wa pekee ambaye alikuwa anampenda sana, na mtoto akakubali kwenda kuchinjwa kafara kwa sababu ni sauti kutoka mbinguni ili aweze kufanikisha jambo.
ili aweze kufanikisha jambo. Okay.
Na hapo ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia, kafara ambayo nakuonyesha mimi sio hii sasa, ni hii hapa, angalia huku. Akamkuta kuna kondoo, si ndio hivyo?
Ndio.
Na mpaka sasa hivi kafara ndo zikabadilika kuanzia hapo, sisi tunachinja wanyama,
Sio watu.
sio watu.
Sasa hizi tuhuma za kusema kwamba Freemason, kwa mfano kama hapo ulivyosema kwamba wanakupatia mtaji kidogo, unaenda level level. Kuna level ukifika sasa, hii level hii ambayo ni hatari, unabidi sasa ndo utoe kafara ya kafara. Kafara katika hizo kafara ambazo unatakiwa utoe ndo hiyo, inabidi utoe mtu.
Ya kuchinja wanyama, sio mtu.
Haija kutolewa mtu kwani?
Ya mtu ni Black Mass, sio Freemason.
Okay.
Ni Black Mass ambayo hata wewe ukienda hapa Afrika zipo sana, Nigeria, huenda Tanzania nasikia zimeshaingia Iringa huko ukienda. Kuna ya mtu unaweza ukajitoa wewe mwenyewe au ndugu yako. Kujitoa mwenyewe labda unaweza kawekewa hata punje za mahindi. Mahindi ambayo kuku atachukua ndio miaka ambayo utaishi. Akichukua punje moja ya mahindi basi ndio hivyo hivyo.
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja, lakini utajiri wako utakuwa hatari sana, mbaya mno.
Okay.
Lakini akichukua mahindi mengi hata utajiri wake unakuwa sio mkubwa sana, wa kawaida, afu utaishi miaka mingi. Hiyo ni Black Mass, sio Freemason. Wasichanganye hivi vitu.
Yaani sijaelewa sasa hapo, hebu nifafanulie vizuri kwamba kuku anarushiwa mahindi.
Anarushiwa mahindi.
Atakavyodonoa mahindi, kiasi atakachodonoa,
Akichukua punje 5, miaka 5 ya utajiri.
unaishi miaka 5 ya utajiri. Kwa hiyo pale tayari unakuwa unajua unakufa.
Unajua kabisa mwaka fulani mimi nakufa.
Ai! Hii ni mbaya.
Watu wanaishi, watu wanaishi.
Na watu hapa ambao wanaishi hayo maisha.
Wanaishi. Halafu walivyo wajanja hao Black Mass, ukienda kujitolea kule wanapima hadi afya. Wakisha kugundua wewe ni mwathirika, labda umeathirika labda wa ukimwi, hawachukui. Hawachukui. Wanataka mtu ambaye yuko safi.
Sasa si ndio wakuchukue kwa sababu unaumwa ukimwi, ukifa watu waje waseme alikuwa ameathirika huyu.
Hapana, Freemason pekee ambao wanapokea mtu wa aina yoyote, kwa sababu ishaitwa Freemason free. Kwa hiyo unakuwa huru, unaingia.
Wewe unaonekana ni muumini sana. Sasa sijajua kama ni muumini au ni nini.
Mimi
Japokuwa hujatoa go ahead kwamba mimi ni muumini wa Freemason, lakini leo unavyoiongelea Freemason ni kwamba wewe ni muumini.
ndio.
Unaamini katika Mungu?
Mimi naamini katika Mungu tena sana. Tena sana.
Unaamini katika Mungu?
Na muamini tena sana katika Mungu.
Unaamini kwamba ukifa utaenda mbinguni?
Naamini hilo.
Okay.
Naamini hilo kwa sababu ukizungumzia kwa mfano watu wanasema si kuna makanisa kuna nini? Makanisa ni wanzilishi ni Freemason. Waanzilishi wa kujenga wajenzi wa mahekalu wakina King Suleiman ndio walijenga hayo mahekalu, ndio walianza wao.
Ni wajenzi. Okay.
Yesu mpaka anakufa hakuna kanisa ambalo lilikuwa limejengwa kipindi hicho. Mchungaji yote aje na anitafute mimi interview naongea. Yesu mpaka anakufa hajawahi kukanyaga kanisani na kanisa alijui. Tofauti na kwenda kwenye masinagogi wapi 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 huko.
Kwa kanisa ni nini?
Kanisa na mjenzi wa makanisa ni Petro. Na Petro huyo huyo ndiye aliyemsaliti, aliyemkana Yesu Kristo mara tatu.
Alimkana Yesu mara tatu kabla jogoo kuwika.
Kumbe naijua hiyo. Kwa hiyo yeye ndo mtengenezaji wa haya makanisa.
Okay.
Unaelewa?
Ndo mwanzilishi wa makanisa katika historia,
Ndo mwanzilishi wa haya makanisa katika historia siku zote. Na wewe ndio unaenda kanisani kwenda kusali. Kwa hiyo pale kinachokupeleka kanisani ni kwenda kumshukuru Petro.
kwa sababu ndo kanisha kanisa,
Sio naenda kumshukuru Yesu.
wala sio Mungu.
Wala sio Mungu. Yesu ni mwana pekee wa Mungu aliyetolewa kafara kuja kutukomboa sisi. Na ndio maana waumini wengi ambao wanaenda kanisani ni maskini.
Kwa hiyo
Kwa sababu mtu pekee wanayemwamini na kumsujudu ni binadamu mwenzao, sio Mungu.
sio Mungu. Na wanachoenda kukitoa pale wanamtolea binadamu, sio Mungu.
Binadamu. Na kwenye Biblia imeandikwa amtegemeaye binadamu mwenzake kama kinga yake amfanyaje? Amelaaniwa. Kwenye Biblia imeandikwa
Sasa watu wa kanisani hawajifunzi, kwa sababu ndio kuna watu wanajua kabisa kwamba Petro alimkana Yesu Kristo mara tatu kabla ya jogoo kuwika,
mara tatu kabla ya jogoo kuwika, na bado kanisani wanaenda.
lakini Petro ndo mwanzilishi wa makanisa.
Ndio mwanzilisho wa makanisa, na hao watu wanaenda kanisani kusali, na bado kuna msalaba ulimuua Yesu, na bado msalaba hawa watu wanauvaa.
Hii sasa ni mbaya. Hii sasa hapa ndio imekuja. Picha inakuja. Msalaba ulimuua Yesu.
Ulimuua Yesu. Maana yake ni kitu kibaya tayari.
Lakini ule msalaba watu wameuvaa na wamemweka Yesu akiwa amesulubiwa.
Wamemweka Yesu. Na neno msalaba, maana ya msalaba maana yake ni dhambi. Maana
Kwa sababu unaweza ikaja ukisema hivyo dhambi maana kwamba ni kama shuruba. Sasa ni saa tu imewekwa tu ikawa saba.
Sasa maana ya msalaba ni dhambi. Kwa hiyo ukivaa msalaba umevaa nini?
Dhambi.
Dhambi. Si umeelewa hapo? Na ndio maana watu kuna wakati unajua wanajitoaga ufahamu. Wanaongeaga wenyewe lakini wanajitoa ufahamu. Hujawahi kusikia wakiongea tu kwamba kila mtu atakufa na msalaba wake?
Hizo stories zipo nyingi.
Zipo. Ana maana gani mtu anasema kila mtu atakufa na msalaba wake?
Kila mmoja atakufa na dhambi na mzigo wake. Maana yake
Maana yake mzigo wake. Mzigo ndio nini?
msalaba
Sio msalaba, dhambi hizo.
ni dhambi.
Kwa hiyo kila mtu ana dhambi zake. Kila mtu atakufa na dhambi zake. Dhambi ndio msalaba huo. Maana yake msala. Mtu akifanya kosa, mtu akifanya kwa mfano amekosea, lazima usikie tu mwanangu kapata msala mwanangu.
Kosa msala.
Anakatisha.
Sio msalaba.
Kwa hiyo wanakatisha. Yaani ukipata tukio nitasema mwanangu Seka sikapata msala hapo.
Nimepata msala.
Maana kapata msalaba.
Kashapata mzigo wake yani.
Jaribu kuwaulizia wanaosema kwamba kapata msala. Msala ni nini? Maana yake kapata msalaba, kapata tukio. Alafu wewe ndo unalivaa unaenda zako kanisani, kanisa la Petro aliyemkana Yesu mara tatu na jogoo kawika.
Sawa. Sasa kabla jogoo kuwika, sasa mimi nataka nikuulize swali moja. Labda ukipata nafasi ya kuweza kuwasaidia waumini waweze kujua ukweli kuhusu kanisa na Mungu, ni kitu gani tunaweza kuwasaidia?
Kitu cha kwanza ili kuwapa elimu, mimi na mpango wa kujenga kanisa ambalo litazungumzia haya mambo. Mpango upo. Nitajenga kanisa ambayo itazungumzia haya mambo kusudi wapate elimu, watu wafunguke. Sisi hatuamini katika umaskini.
Sawa.
Mimi nahitaji waumini wawe matajiri, sio mchungaji awe tajiri afu anaomba sadaka. Naamini kila muumini anapokuja kanisani kwangu anaandinga kadi, ana safi, maisha yake yanaendelea vizuri. Akiomba maombi yake yatiki moja kwa moja afike mbinguni. Kuna wengine wana matatizo mengi sana ya kiafya, lakini bado anaenda kujibebesha tena matatizo ndani ya kanisa. Unafikiri mtu atapona?
Hawezi.
Mwisho wa siku anapewa mafuta ya kula, anaambiwa mafuta ya upako.
Ni mafuta ya kula yale.
Alizeti zile.
Ni alizeti ndo anapewa.
Mafuta ya upako pekee yapo kwetu. Si umeelewa?
Yapo.
Yapo kwetu. Na mafuta ya upako bro, mafuta ya upako huwezi kuuziwa shilingi 500 au sio wanauza 1000. Huwezi kuuziwa. Maana kichupa kidogo tu, kidogo tu 900,000. 900,000 utawapatia watu wangapi?
Ni balaa. Na yana nguvu.
Na nguvu. Bro.
Kuna mchungaji anauza udongo wa Israeli bana. Au ndo tunawachukua?
Umeniambia udongo, na waonaga wachungaji hao wanabeba mafuso, yani wamepakia udongo. Wanaenda kuchimbua kwenye vichuguu, kwenye milima. Unajua kuna wakati wanawahurumia sana waumini, kwa sababu waumini ni watu ambao wanaamini kabisa kitu fulani kitaniponya, na naweza nikafika mbali kutokana na imani nilionayo.
Unaamini waumini wengi wa Tanzania imani yao sio imara. Wameyatengeneza matatizo, yani wameweka kipaumbele cha matatizo kuliko kumjua Mungu na kuijenga imani yao juu ya matatizo yao, kwamba labda mimi labda na okay, tuseme labda kwa mfano mimi nimeathirika, si ndio? Na nimeambiwa dawa, nimeze dawa kila siku kwa siku mara tatu ili nipone, si ndio? Ila bado naona kama vile mbona sina imani na hizi dawa ambazo napewa, niende kwa mchungaji ndo naamini kwamba nitapona.
Hiyo haipo. Ingekuwa hivyo maana yake serikali ingetengeneza kipaumbele cha kujenga makanisa na kuleta wachungaji wengi kuliko hospitali.
Hawa mashuhuda ambao tunawaona makanisani kwamba Mimi nilikuwa naumwa ukimwi, lakini nilivyokuja hapa nikashikwa kichwa nikaombewa nimepona. Kuna ukweli gani pale au ndo bado tunapigwa sinema?
Hizo ni propaganda za sinema ambazo wanaita vijana sasa hivi wanaita content.
Ni content zile.
Ni content. Mtafute huyo mtu anaishi wapi. Utashangaa huyu anaita ushuhuda anakuja kutoa ushuhuda Dar es Salaam afu katokea Mwanza. Wewe utamjua?
Ili tusimpate tuweze kupata feedback.
Utamuona wapi?
Okay.
Hizo ni content bro.
Basi sawa, neno lako la mwisho mwanangu, kwa umesema unataka kuanzisha kanisa.
Nataka nianzishe kanisa.
Mahubiri yako yatakuwaje kwanza kabla tujamaliza show?
Mahubiri yangu
Ili mtu ambaye tunapoelekea mwishoni hapa aweze kupata picha kwamba sasa labda huku niliko njia sio sahihi.
Mahubiri yangu yataendana na ushuhuda wa kweli na kwenye nguvu ambayo inaponya watu.
Sawa.
Ushuhuda wa kweli na nguvu ambazo zinaponya watu.
Sawa. Ehe.
Nataka kuwatoa watu kwenye giza waje kwenye nuru, inaitwa Illuminati.
Nuru.
Wangaza nuru. Illuminati ni wangaza nuru.
Ndio.
Freemason ni wajengi huru, wajenzi.
Wajenzi huru.
Kwa hiyo unajengwa halafu na nuru pia unapewa. Si umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo hilo kanisa itaanzishwa muda si mrefu.
Basi sawa. Kingine ambacho cha kumalizia?
Mimi cha kumalizia tu kwamba Watanzania tujaribu kuangalau tukopi wenzetu watu wa mbele, white peoples. Hawaamini sana yani kwamba muda mwingi anakesha kanisani, anaenda kusimu wapi misikitini huko, anaenda kusali, anaenda kufanyaje. Wenzetu hivyo vitu hawafagili sana. Umeelewa?
Wanaamini kwenye kufanya kazi
Wanaamini kwenye kufanya kazi
na kuamini kwenye kile ambacho wanakifanya.
anachokifanya. Sio, umeelewa?
Kweli.
Kwa hiyo akili zetu zisiwe nyembamba kama makaratasi ya vitabu vya dini. Kwa hiyo natakiwa tubadilike kidogo, tuwe na upeo mkubwa. Na ndio maana wenzetu wazungu akifika hapa, sisi nizungumzieje? Hatujajua sisi kwamba dini hizi zililetwa kwa ajili ya kutupoza sisi,
Au kutugawanyisha.
kuleta amani, wanaita peace and love, ndio dini ililetwa. Sawa. Mimi wajipange tu na kwanza kuna mafuta ya kweli ya upako ya kweli, sio bei 900,000.
Ambao ni bei ghali umesema? 900,000, sio 1000.
900,000. Na interview inayokuja nitazungumzia
Sawa. Yanavyofanya kazi.
yanavyofanya kazi na mtu wa design gani anamsaidia kwenye matatizo na kwenye utajiri pia yanasaidia nini, si umeelewa?
Sawa. Sawa.
Pia nitagawa nguvu ya kweli.
Nguvu ya kweli.
Nguvu ya kweli, mtu nampa ushuhuda naenda kufanya afu ananiletea majibu
Na watu wengine waone.
na watu wengine waone.
Sawa. Hiyo ya pili. Twende.
Na pia kama hutojali au kama labda sio muoga, nitaionyesha hiyo nguvu interview inayokuja.
Uioneshe.
Nitaionyesha live kwenye interview hiyo nguvu ambayo nitakayoifanya mimi afu aione live nikija nao hayo mafuta yatafanya kazi hapa.
Safi kabisa.
Sio, umeelewa? Ili watu waanze kuamini. Umeelewa? Pia naomba tu kuwakaribisha watu. Nitawakaribisha watu wajumuike kwenye kanisa, watoke kwenye giza waingie kwenye nuru.
Waje kwenye nuru. Waone.
Waone
Wajue, watofautishe kati ya kanisa lililojengwa na Petro na kanisa linalo, yani mafundisho ya kanisa la Petro na mafundisho ya
Petro ya malaika namba 1, unamjua?
asimjui.
Watamjua, watamjua tu, watamjua.
Watamjua tu, au sio? Bana, shukrani sana kwa muda wako. Mimi nimefurahi kupiga story na wewe. Bana, thank you sana kwa wewe ambaye umetazama hii video mpaka mwisho, na wewe ambaye umesubscribe, ila wewe ambaye umedondosha comment yako umetisha zaidi, au sio? Na wewe ambaye umeshare kiti chako mbinguni pale, mimi nadhani nitakupisha. Wewe utakaa, mimi nitasimama, au sio? Naitwa Waraga, asante, tukutane kwenye video nyingine.